Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah thumma alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Watukufu wa Islamu na vile vile ndugu zetu wa madhehebu mengine yasiyokuwa ya Kiislamu, wapenzi wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa katika Jamhuri ya Kenya na wale wanatutizama pengine kutoka katika nchi mbalimbali, karibuni tena katika mhadhara ama katika dawa mitaani, tukiwa katika maeneo ya stage hapa karibu, stage ya Nakuru kuelekea Nairobi, kuelekea maeneo mbalimbali katika Jamhuri ya Kenya. Basi leo katika hali ya pita pita nimekutana na rafiki yangu mmoja wa zamani na ningeomba tusalimiane tuweze kujuana. Ndugu yangu, ujambo?
Jambo.
Ndio, umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Omosh.
Umoshi, Umondi, Oyaore,
Yaure.
Oyare, Oyaore ainya intie inja kanye.
Ainya. Antie. Jage makala.
Sasa bwana Omondi, mi bana ni Muislamu na leo nimesimama hapa kidogo, pengine Mungu amekuleta karibu na mimi ili tuweze kujadiliana au kuzungumza mambo mawili matatu.
Kweli.
Wewe unasema unashiriki na kanisa gani hapa Kenya?
Kwa Kenya hata sienda hii kanisa.
Ala, mbona umeamua umechukua uamuzi wa kwenda bila kanisa ama wewe si Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Ehe. Mbona uliacha kwenda kanisa?
Hivyo tu. Hata sijui.
Haujui. Asante sana. Sasa je, waweza kuwa na swali yote pengine kuuliza Waislamu kwa maana leo tumefika wenyewe?
Swali. Swali naweza kuwa na swali tu kuuliza.
Ah, uliza.
Wanasemaga vile mimi nasikiaga wanasemaga Muhammad ni mtume.
Ehe.
Ni kweli?
Ni kweli.
Alikuja after miaka 2000 before Yesu.
Baada ya Yesu, alikuja baada ya miaka 500 na 500, 570 AD.
570 AD. Baada ya Yesu.
Baada ya Yesu.
Na sasa Uislamu na Ukristo gani ukweli?
Uislamu na Ukristo gani ukweli? Asante. Kwanza Uislamu ama Islam ni neno linalomaanisha unyenyekevu ama kusubmit ama kutii amri, sheria na hukumu za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Uislamu na Ukristo tutaweza kuangalia kwa ufupi sana. Kwanza kabisa Qur'ani, kwanza upande Muhammad, umezungumzia kuhusu Muhammad, kusomea Qur'ani 33 40 inasema hivi, 33 40 Qur'ani 33 40 Qur'ani. Sasa unaona Muhammad si baba yoyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu. Kwa hivyo Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa nini?
Kwa kila kitu.
Wa mwisho wa mtume. Yaani hakuna mtume mwingine atakuja baada ya mtume Muhammad.
Hakuna mtume mwingine baada yake.
Ukisikia kuna mtume amekuja sio anaitwa Nabii Owuor, si mkweli.
Oh. Nabii Owuor ni.
Ukisikia sijui kuna mtume amekuja sijui anaitwa Kinyanjui, si kweli, kwa maana mtume Muhammad amefunga silsila ya manabii.
Oh, yeye ndo nabii wa mwisho.
Sasa nabii wa mwisho. Sasa ukauliza kati ya Uislamu na Ukristo wapi dini ya kweli?
Oh.
Si ndio muuliza?
No.
Sasa ningependa kusomea kidogo katika hii Qur'ani alafu tutakwenda katika kitabu unachokienzi. Bismillahir Rahmanir Rahim. 3:19 inasema hivi. 3:19 inasema hii ndio Qur'ani, ushaiona?
Sijaiona, ndio naona.
Inaanzia kulia kwenda kushoto.
Oh. Hii anzi kama yetu.
Haianzi kama yenu hiyo.
Oh.
3:19 inasema hivi. Unaona? Bismillahir Rahmanir Rahim. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu dini gani?
Uislamu.
Uislamu ndio dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa ukiangalia Ukristo, Ukristo umeanza miaka 14 baada ya Yesu kupaa mbinguni. Ukristo umeanza katika mji unaitwa Antiokia, na mwanzilishi wa Ukristo ni bwana mmoja alikuwa akiwaua Waislamu katika msikiti, anaitwa Paulo ama Sauli.
Oh, Paulo ndo Saul.
Sauli alikuwa anaingia katika sinagogi ama katika msikiti, analazimisha Waislamu kukufuru, yaani kusema Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni Mungu.
Oh,
Huyu ni Paulo. Lakini sasa hebu tuangalie kwenye kitabu cha Biblia kidogo hapa.
Na Ukristo si unasema Muhammad alikuja nyuma ya Yesu.
Ndio. Muhammad alikuja nyuma ya Yesu, ndio.
Kwa hivyo Mkristo ni wa mbele kushinda Yesu.
Si Mkristo, sio Mkristo.
Oh.
Kristo, yani Kristo ambaye kwamba ni Yesu. Ukisikia Kristo ni Yesu.
Yesu.
Mkristo ni mfuasi wa Yesu. Lakini je, yani Kristo alikuja mbele ya Muhammad, alikuja mbele ya Mtume Muhammad Kristo. Lakini Uislamu ulikuwepo kabla ya Muhammad.
Sijui umefahamu kitu hapo?
Oh, Uislamu ilikuwa kabla Muhammad.
Uislamu ulikuwa kabla Muhammad.
Kwa hivyo hata Yesu akiwa Uislamu ilikuwa.
Uislamu ulikuwa. Uislamu ulikuwa, ndio kwa maana utapata kwamba ili kudhibitisha Uislamu ulikuwepo, Waislamu wanasherehekea sikukuu inaitwaje?
Idi ni Idi Fitri ama?
Idi Fitri ama Idil Hajj, si ndio?
Eh.
Hebu shika kidogo nikutafutie hapa kitabu moja hivi. Tuangalie. Uweze kuona hii ni Biblia sasa. Ushaipata?
Oh, hii sasa ni Bible.
Bible. Kuna kusoma kitabu moja hapa. Uweze kuiona. Kitabu cha 38. Hosea. Hosea. Inaitwa kitabu cha Hosea. Ushaiona ndio hii. Sasa hebu sasa ungependa usome hapo kidogo.
Ngoja tusome tu. Tusome Kiswahili ni ngumu.
Hosea 9, okay. Hosea 9:5 anasema hivi. Tunaanzia hapa 5. Tushapata 5 hapa.
Hosea 9 ndio hii.
Ni 5 inaanzia hapa.
9:5 ndio hii hapa. Hiyo ni 4.
Hii ni 4, ni 5 inaishia hapo. Hosea 9 hapa nakuja hapa.
Oh.
Mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi? Katika siku ya karamu ya Bwana? Mungu, mtafanya nini katika mkutano wa siku ya karamu ya nani?
Idi ya Bwana.
Kumbe Idi ni karamu ya nani?
Ya Bwana.
Na Waislamu wanasherehekea nini?
Idi
Kumbe wanaposherehekea Idi Waislamu wanasherehekea karamu ya nani?
ya Bwana.
Asante sana. Na Wakristo wanasherehekea Krismasi, kweli si kweli?
Ni kweli tunasherehekea
Wanaposherehekea Krismasi kuna maana gani? Yani inamaanisha nini?
Yesu amezaliwa.
Nimekuonyesha eh?
Yesu amezaliwa.
Aha, Yesu amezaliwa. Kwa hivyo Yesu amezaliwa tarehe 25 mwezi wa 12.
Mwezi wa 12 tarehe 24.
Tarehe 24. Okay, sasa ndio tunamkia tarehe 25 eh? Asante sana. Ningependa kusoma kitabu kimoja hapa. Inaitwa Yeremia. Wewe kidogo naona wacha tumsomee kidogo aweze kuona.
Hakuna hiyo kwa Biblia.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Sam.
Samu. Hebu nimuoneshe kidogo 52:31.
Onyesha.
Nakuja kidogo brother.
Hakuna hiyo kwa Biblia kwa Yesu alizaliwa. Hakuna tarehe hizi Yesu alizaliwa kwa Biblia.
52:31.
Lazima hakuna.
Wacha wasole.
Angalia. Hata ikawa katika mwaka wa 30, ndio hii hapa inaanza 31. Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12, yani Disemba, siku ya 25, tarehe 25, sawa sawa eh?
Na kweli tarehe
Evil Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza kumiliki kwake akamuinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda akamtoa gerezani. Ala, kumbe tarehe 25 mwezi wa 12 ni jambazi kutolewa wapi?
Gerezani, mfalme wa Yuda.
Gerezani. Ehe. Kwa hivyo utakaposherehekea uhuru wa jambazi na wewe tukuchukulia mfano wa nani?
Mbona unanichanganya?
Yeye anasema hivi, kwa mfano unasherehekea jambazi ama unasherehekea uhuru wa jambazi. Kwa hivyo wewe unafurahia matendo mabaya ambayo kwamba majambazi wanafanya, si ni kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba nyinyi mko pamoja na wao wajambazi, ndio? Sasa tutapata tarehe 25 mwezi wa 12 pale gerezani anafunguliwa nani?
Majambazi
Jambazi, sio kuzaliwa kwa nani?
kwa Yesu.
Kwa hivyo Yesu hakuzaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Unaona bana, kulingana na kalenda ya Biblia, Yesu alikuwa anafaa kuzaliwa mwezi wa 4 au mwezi wa 3, ambapo kwamba nyinyi mnasherehekea hiyo tarehe mwezi wa 3 mnasherehekea nini tokaje?
Kukufa kwake. Tuna Pasaka.
Pasaka, Pasaka, si kweli? Sasa hebu angalia Mathayo, tusome Luka 1:26. Luka 1:26 nasema hivi. Na kama kutakuwa na yeyote mwenye swali atakaribishwa tu. Luka 1:26 nasema hivi. Angalia hapa ndugu yangu.
Luka
1:26. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia chumbani kwake akamwambia akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yupo pamoja nawe. Na yeye akafadhaika sana kwa ajili ya salamu hii, akasema, salamu hii ni namna gani? Salamu hii ni namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume. Anapata mimba mwezi gani?
mwezi sita.
Mwezi wa sita. Itakapofika mwezi wa saba mimba yake itakuwa na miezi ngapi?
Mwezi moja, mwaka moja.
Mwezi moja.
Mwezi moja, mwezi moja.
Itakapofika mwezi wa nane, itakapofika mwezi wa tisa, mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa 12.
Miezi mbili. Miezi tatu. Miezi nne. Miezi tano. Miezi sita.
Unaona eh? Unaona Yesu kuzaliwa na mwezi sita, siku zake zilikamilika za kuzaliwa.
Azaliwa miezi 9.
Yeye alizaliwa mwezi tisa. Kwa hivyo tumefika mwezi wa 12. Itakapofika Januari itakuwa ngapi?
Mwezi wa 7.
Mwezi wa pili, mwezi wa tatu,
Mwezi wa 8.
Mwezi wa 9.
Unaona? Ndio nyinyi mnakwenda kinyume, mnasherehekea kufa na kufufuka kwa nani? Kwa Yesu. Hali ya kumbe Yesu alizaliwa wakati gani?
Mwezi wa 3.
Kulingana na Biblia jinsi ilivyoelezea. Kwa hivyo hakuna ushahidi ya kwamba Yesu amezaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Ushanifahamu?
Ai, dogo.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli ndugu.
Eh?
Hiyo ni kweli na mimi ni Mkristo.
Na tunasherehekea Christmas juu ya
Hiyo ni mambo ililetwa na dini fulani zikileta za Ukristo bandia.
Kwanza hebu nisalimie ndugu, unasema unaitwa nani?
Mbeu.
Beru. Unasema hiyo tarehe 25 mwezi wa 12 ni kufunguliwa kwa nani gerezani?
Mfalme mmoja kwa Yesu.
Sio kuzaliwa kwa nani? Unaona? Kwa hivyo
huyu mfalme alikuwa ameshikagwa.
Mfalme wa Yuda aliachiliwa gerezani wakati huo.
Wakaiweka sasa kama ni holiday.
sasa iko sasa
Ndio sisi tunasherehekea.
Mimi nasherehekea mfalme
unajua kwa nini
825 inapatikana hapa kwa Biblia.
baada ya msherehekea siku ya Yesu kuzaliwa. Yesu, si umesikia Luka alizaliwa mwezi wa tatu.
Mwezi wa 3.
Wewe ndio unaonekana utani msomaji, wewe ndio unaonekana utani ndugu yangu. Wewe ndio utani kila pahali. Kwa hivyo ishara, kwa hivyo unasikia. Kwa hivyo sasa umepata ndugu yangu.
Nimekupata.
Sasa ukauliza kati ya Ukristo na Uislamu. Ndio mimi nikakwambia Ukristo umeanza wacha kusoma kitabu kimoja hapo kinaitwa Matendo 11:25.
Oh. Lakini Ukristo na Uislamu sisi wote tulikuwa kitu moja. Tuligawanyikia wapi?
Sasa kwanza kidogo, unajua yani wale manasisi sio sisi.
Juu sisi tunatoka, si ni familia ya Abraham. Sisi tunaletwa na Abraham, si ndio?
Ndio.
Ni Abraham ama ni si ni wa Abraham?
Aha.
Hakuwa na Isaac na Ishmael, si ndio?
Kuna mtoto alizaliwa na maid na Ishmael.
Si ndio Ishmael? Na Abraham akazaa Isaac. Hapo ndo jamii inagawanyikia ama?
Sasa jamii kuganyikia hapo. Watu wamegawanyika baada ya Paulo kuja duniani. Lakini hapo Paulo hapo wakati wa Yesu watu walikuwa katika njia moja.
Kwa Paulo.
Njia ngapi?
Njia moja.
Lakini alipokuja Paulo ndio nakusomea kitabu cha Matendo. Yaani Paulo 11:25 Matendo ya Mitume.
Paulo sasa ndo alikuja nyuma mpaka akina Yesu sasa
Paulo alikuja kuhubiri dini tofauti na Yesu.
na sheria zingine.
Akasema kwa mfano watu hawafai kutahiriwa. Paulo ndio alileta hiyo habari. Unaona, na Yesu akatahiriwa.
Kwa hivyo Paulo si ndo alikuja na Catholic
Paulo alikuja na Katoliki, dini ya Roma.
ya dini ya Roma, si ndio? Eh? Ah, mtukufu ni pole pole.
Wacha
Mtukufu ni pole pole. Lazima tufundishe, tujui.
Unakaribia
Karibia, unajua Christmas unasherehekea nini wewe?
unasherekeaga tu ati.
Wewe unasherehekea tu ati Merry Christmas.
Mwambie 11:25 Matendo inasema hivi. Fika hapa. Hapa. Maana bana. Matendo 11 mstari wa 25 inasema hivi. 25. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Oya.
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Unaona bana? Wakristo waliitwa kwanza wapi?
Walitwa ni Tokyo, Antiokia.
Antiokia. Antiokia niko Greek. Wakati wa miaka 14 Yesu amepaa, Yesu yuko wapi?
Akashaenda mbinguni.
Kwa hivyo Yesu hajui Ukristo.
Oh.
Ushanifahamu?
Kwa hivyo Kristo inakuja kama yeye ashaenda.
Ukristo mkuja baada ya Yesu kwenda.
Kwa hivyo Kristo inakuja na Paulo.
Ngoja nikukosoe hapo.
Unaitwa nani kwanza?
Haya, mimi naitwa Johnson. Ukristo umeitanishwa na nani?
Ukristo umetanishwa na Yesu.
Bas. Sasa hapo kuna swali lingine. Juu aje?
Sasa ngoja kidogo mimi nakuuliza hivi.
Haya, niko na swali ya pili.
Sasa ngoja kidogo nikujibu ya kwanza.
Ngoja utajibu tu yote.
Ngoja ujibiwe ya kwanza.
Nataka kujibu moja kwanza, usikwende mbali. Unajua
Yeah.
Wakristo kutanishwa na Yesu, Yesu tayari alikuwa shapaa mbinguni. Ushanifahamu? Ndio mara ya kwanza wanafunzi wa Yesu wanaitwa Wakristo pale Antiokia baada ya Yesu kupaa mbinguni. Lakini Yesu alitabiri habari hizo katika Mathayo 24 mstari wa 24. Unaona, anasema kwa maana watatokea Wakristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu ili wapate kuwapoteza hata yamkini walio wateule. Ushanifahamu? Kwa hivyo Yesu alitabiri hizi habari. Na Yesu alisema wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Hiyo tunajua.
Kweli si kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo Yesu si kwamba Yesu alipokuja ati Yesu alisema kweli ni Wakristo, hakuna popote, bali watu walijitanisha na jina la Yesu kuwa ni wafuasi wa nani? Wa Yesu. Lakini hakuna pale popote Yesu alitoa ruhusa ama Yesu alisema jamani, ni kweli wa Kristo. Iko pale popote, pengine utanisaidia.
Well, okay, sijui sana lakini ile kidogo inajua. Ai. Uh-uh.
Unaona? Kwa hivyo mimi nakueleza kwamba Ukristo umeanza Antiokia baada ya miaka 14 baada ya Yesu kupaa mbinguni.
Na Yesu
Okay, kama wakati wa Yesu basi hiyo ilikuwa ni dini ipi kama si Ukristo?
wakati wa Yesu sasa ndio nakuja hapo sasa. Wakati wa Yesu kulikuwa dini gani? Dini gani?
Kulikuwa na dini gani?
Sasa unajua dini, tutazama dini ya matendo ya dini. Kwa mfano Wakristo wanaimba, Wakristo wanatoa ushuhuda, lakini kuna ibada ambayo kwamba Yesu alifanya. Ningependa nikuoneshe hapa katika Mathayo 26:36. Mathayo 26:36, ndugu yangu nimsomee, ana maswali mazuri sana na sisi tunafundishana, tushindani hapa na tushindani.
At least.
Na tunafundishana ukweli.
Inasema hivi 39, angalia hapa ndugu yangu, tuanze hapa 36. Unaona eh? Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Gethsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo. Akaanza kuhuzunika na kusononeka, ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaenda mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema. Unaona kifulifuli, ningependa nikuonyeshe kidogo. Kifulifuli, Yesu akaanguka kifulifuli. Unaona bwana?
Kwa hiyo ndio kifulifuli.
Kuweka kichwa chini wakati wa ibada. Kumbe Yesu alikuwa anaweka kichwa chini wakati wa nini?
Ibada.
Ibada.
Wa ibada. Wewe katika dunia sasa utakapomwona mtu anaabudu Mungu na ameweka kichwa chini hivyo, wewe utafahamu ni wa dini gani?
Waislamu.
Okay, inategemea cause hata kanisani nimeona watu wakiabudu hivyo.
Okay, sasa hebu unaona kidogo hao wanafahamu, hebu ni wa dini gani?
Ni Waislamu.
Okay, unajua, okay, mimi naweza sema hivi, si ati nikukupinga ama nini.
Ama naongezea. Ndio. Sikupingana, tunafundishana.
Basi hadi kanisani kuna wenye huomba hivyo.
Kuna wale muomba hivyo.
Yes.
Na wewe?
Okay, sijakuwa kanisani for a while.
Oh.
Ni ukweli. Mbona ndanganyane? Mbona ndanganyane?
Wewe mzee. Mzee.
Eh?
Ndio. Ni kweli.
Si tuko hapa kufunzana ama?
Ni kweli.
Eh.
Wewe mzee.
Haujua kanisani. Kwa nini hujaenda kanisani?
Hujajibu maswali hapa.
Kila mtu ana reason yake ya kukosa kwenda.
Ana reason yake.
Eh.
Sasa mimi kitu kimoja najua kwa nini, unajua kuna kitu kimoja ambapo kwamba pengine umeepuka, lakini hebu Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 7. Ningependa kusomea andiko hili. 11 inasema hivi. Kwa maana kweli 11:17 Wakorintho wa kwanza nasema, lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani. Kumbe hasara iko wapi?
Najua ni kwangu.
Hasara imesema wapi? Wacha na wewe.
Hebu.
Hasara imesema, lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Kumbe kuna pale kunapatikana hasara. Kwanza mkutanikapo hapo kanisani. Kumbe hiyo hasara iko wapi?
Kanisani.
Ndio kwa maana wewe uende wapi?
Ah, sijakosa kwenda juu ati ya nini kitu kingine.
Ndio.
Eh, mimi niko na reason yangu.
Nipe reason moja.
Ah, hiyo ni yangu personal.
Lakini Biblia imesema kwamba kumbe kanisani kuna nini?
Simple. Kuna hasara.
Kuna hasara. Sasa mimi nimesema kanisani kuna hasara. Unaona bana? Lakini manabii wa Yesu alikwenda wapi? Yesu aliabudu wapi? Unaona bana? Pia vile vile katika kanisa kuna viti, kuna meza. Si wamechanganyika kina mama na kina baba pamoja kwa ajili ya ibada.
Okay, unajua wakati una refer to kanisa, kanisa ni tofauti.
Ndio.
Si ndio? Kuna kanisa zenye wanaabudu bila meza na viti. Ni kweli ama ni uongo? Basi. So wakati una generalize, nikikuja hapa hivi niseme Waislamu wote wanafanya hivi, ndakuwa nimekosea.
Ngoja kidogo.
Ni kweli ama ni uongo?
Kweli.
Kwa sababu mtu mmoja akiwa na makosa, makosa ni ya nani?
Wewe mtu mmoja.
Basi.
Sasa mimi nasema hivi, sasa kitu kimoja kwa ufupi tumepata kwamba Waislamu wanasherehekea sikukuu inaitwaje?
Idi.
Idi. Na katika Biblia kuna nini? Katika Biblia kuna sikukuu gani imetajwa kwa Biblia?
Kuna Pasaka.
Kuna Pasaka.
Eh.
Lakini hii imetajwa watu ni karamu ya Bwana imetajwa sikukuu gani?
Gani ya Christmas?
Ngoja kidogo. Ulikuwa hujaona?
Ni Idi.
Ngoja kidogo hajaona. Sasa unajua uliona yeye hajaona. Yoeli, Amosi.
Ndio hii maneno. Napenda hii.
Ngoja kidogo. Nimepata kitabu cha Hosea.
Wapi Korani?
Qurani ndio hiyo hapo chini unaiona eh? Nimekelea tu hapo karibu tu hapo. Unaitaka?
Lakini nilikuwa na swali lingine.
Ngoja kidogo.
Nilikuwa na swali before.
Wacha nikuje na hiyo maandiko ya hii.
Nakuja Hosea 9:1.
Hmm?
Hosea 9:1 nasema hivi. Hosea 9:5 nasema sasa nataka nisome hapa. 9:5. Mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi? Katika siku ya karamu ya Bwana. Kumbe Idi ni karamu ya nani?
Ya Bwana.
Ala, na Idi wanasherehekea watu gani?
Waislamu.
Kumbe Bwana anajua kina nani?
Wote, kila mtu anasherehekea hii.
Okay.
Eh?
Waislamu.
Kumbe Bwana anajua nani?
Waislamu.
Na ili kutaka Bwana akuje, ngoja kidogo.
Ah, ngoja before tuende mbali.
Ndio.
Before tuende mbali.
Ehe.
Kwa Qur'ani, sijui Qur'ani sana, si ndio?
Ndio. Ehe.
Mimi ni Mkristo.
Ehe.
Hata siwezi kuambia ati nimeshika Qur'ani.
Ehe.
Lakini kwa ile vitu zenye nimekuwa niki watch around, nikisikiza watu wakati wanabishana,
Ehe. Ehe. Wanafundishana siku Ehe.
wakati wanafundishana. Kwa Qur'ani kuna mahali inasema mrefer, like wakati mtashindwa na vitu mrefer kwa vitabu zile za, kuna kitu kama hiyo?
Yaani ukiona shaka mtume anaambiwa, ukiona shaka na haya tunakwambia, waulize wale waliopewa vitabu kabla ya Qur'ani. Yaani ngoja kidogo, yaani Taurati, Zaburi na Injili, waliosilimu, waliofanya nini?
Bas. Hebu fungua hapo. Fungua hapo sasa tuelewane.
Sasa
Hapo tuelewana. Unaona? Kitu ya kwanza, Qur'ani imekurefer kwa Biblia. Ni kweli ama ni uongo?
Biblia, sikiza, Qur'an ni si Biblia.
Qur'ani ni kweli ama ni uongo?
Sio Biblia, Taurati.
Okay.
Taurati ni kitabu alichopewa Musa, ambapo kwamba Taurati ndio imetaja watu kusherehekea Idi.
Kwa hivyo nini Qur'ani inatambua Biblia?
Haitambui Biblia, inatambua Taurati, Zaburi na Injili.
Wacha kuna so huku hapa. Basi nitatafuta hiyo nini nitakuletea.
Tafuta, tafuta, tafuta.
Kwa sababu niko sure iko.
Yaani Quran na Biblia gani ya kwanza?
Niko sure iko.
Nini kitu cha kwanza, Qur'ani imetangulia Biblia.
Hapana.
Nakuja, tulia, tulia, mimi nakuja.
Ya Yesu unatuambia Yesu.
Tulia, mimi nakuja sasa.
Qur'ani najua iliandikwa na watu wangapi?
Ngoja, ngoja, mimi nakuja. Kwa nini nimesema hivyo?
Watu wangapi?
Sura ya mtume iliteremshwa ya
Songa kidogo, songa kidogo bro. Kwa nini nasema hivyo?
Eh.
Unajua hujanielewa kwa nini nimesema hivyo.
Ehe.
Taurati ilitangulia Qur'ani. Zaburi ilitangulia Qur'ani. Sawa sawa.
Mhm.
Injili ilitangulia Qur'ani. Nini maana Biblia?
Biblia. Leta acha.
Wewe jibu, jibu, jibu.
Biblia.
Kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Daniel Kabacha. Sawa.
Ehe.
Biblia inamaanisha ujumbe wa dunia, ujumbe wa dunia.
Sasa umeona acha nimuulize dada kidogo, wewe kidogo acha ni. Dada njoo.
Ujumbe wa dunia.
Dada unaitwa nani?
Ujumbe wa dunia.
Sasa kidogo
Okay, lakini for that I'm really sure about it.
Biblia inamaanisha
anasema hivi,
Eh.
ujumbe wa dunia.
Biblia ni mkusanyiko wa vitabu.
Mm.
Katika lugha ya Kigiriki inaitwa Biblos. Biblos maana yake mkusanyiko wa nini?
Na vitabu.
Unaona bana?
Ehe.
Biblia haina maana kubwa. Kwa mfano leo Wagiriki ukikusanya kitabu cha hesabu, sayansi na vitabu vingine wanaita Biblos.
Mm.
Maana yake Biblia mkusanyiko wa nini? Wa vitabu.
Ati sayansi na hey, hiyo sijasikia lakini
Na katika Biblia hapa, katika hii Biblia, unaona katika Biblia kuanzia Genesis hadi Revelation huwezi kupata Mungu ameteremsha kitabu kinachoitwa Biblia ama Biblia ni kitabu cha Mungu.
eh. Mm.
Ya Mungu aliwatumia kuandika.
Taurati, Zaburi na Injili.
Hiyo hata siwezi kubaliana na wewe kwa sababu aya, nani aliandika Qur'ani?
Hiyo
Sasa mimi nakuja kwa Biblia.
Quran, kwa hivyo anaandika Quran.
Mimi nakuja, sasa mimi nakuja kwanza.
Ah, tuanzie hapo hivi. Unajua mtu anaenda na nini?
Sasa tuangalie kwanza Biblia alafu tuje Qur'an sasa.
Unajua kitu najua vile nyinyi hufanya, eh?
Biblia imeandikwa na
Na hiyo ni kitu nimewitness wakati mnatusomea maandiko, kuna parts zenye huwa mna skip ama hamfikii.
Ndio. Sasa ngoja kidogo, mimi nakuja hapa bro.
ni kama katiba.
Bro, mimi nakuja hapa, sikiza hapa. Angalia hao waandishi sasa wa Biblia sasa. Unasema hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi. Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii. Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiria kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale iitwe Yehova, Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu. Itakapopigwa chapa kitabu cha Agano la Kale, kutakuwa na maelezo maalum juu ya maneno hilo. Pia Agano la pia kutakuwa na maelezo maalum juu ya maneno hilo. Pia maendelezo ya majina yote ya watu na majina mengine ilikuwa lazima yafikiriwe tena na mengine kutengenezwa. Kumbe Biblia, katika Biblia kuna maneno ya kufanywa nini?
Na kutengenezwa. Oh, okay.
Unasikia na kumalizia tena na mengine kutengenezwa. Jambo hili lilikuwa kazi kubwa sana. Chanifahamu? Sababu hiyo majina zaidi 3500, tena jina la kitabu chenyewe ilikuwa lazima ifikiriwe. Kumbe tena kitabu chenyewe ilikuwa ifanywe nini?
Ifikiriwe.
Kumbe Biblia ni jina la kufanya nini?
Ngoja kwanza. Unajua unajaribu kutufanya tuione like si right, ndio?
Lakini hata kama ni mafikirio.
Hapana, si
Ni ukweli. Ni ukweli. Ni ukweli. Kwa sababu wewe ukizaliwa ulikipata.
Ndio.
Ukizaliwa ulipata Qur'ani, si ndio?
Ndio. Mimi kuja Qur'an sasa.
Kuna mahali unaweza prove anything beyond hapo. Kuna mahali ama ni imani tu uko nayo?
Imani gani sasa? Mimi na prove kwa mfano umeniuliza, kuna swali uliuliza katika Qur'ani. Mwisho ulisema swali gani katika Qur'ani uliuliza?
Nani ameandika Qur'an?
Nani ameandika Qur'ani?
Oh, nani ameandika Qur'ani? Qur'ani kwanza asili yake, asili ya Qur'ani ni katika Lauh Mahfudh. Lauh Mahfudh ni ubao mtukufu ambao kwamba vitabu vyote vimetoka, Taurati, Zaburi, Injili na Qur'ani. Unaona eh? Lauh Mahfudh katika ubao mtakatifu kule mbinguni. Unaona bana? Walioteremsha Qur'ani kwa Mtume Muhammad ni malaika. Unaona bana? Wakamteremshia Muhammad.
Na mbona kwa hii kitabu
Ngoja kidogo tumalizane huko kwanza. Kwanza na huko kwanza. Unaona bana?
Mimi nakuja pole pole.
niko msikiti, wacha kuniitaita wewe.
Unaona bana? Sasa ndio hiyo, yani katika Qur'ani bana tunapata kwamba Qur'ani hii iliteremshwa Mtume Muhammad kupitia malaika. Unaona 80 Qur'ani 80:11 Al-Karim inasema hivi. Nikusomee kidogo uweze kuona. Alafu baada ya Qur'ani kuteremka kutoka kwa Mtume Muhammad, ndio kwa Mtume Muhammad anasomea maswahaba na maswahaba kuandika katika sehemu mbalimbali. 80:11 hapo ipo nechi hapa. Sivyo, hakika Qur'ani hii ni mawaidha, ni nasaha, yani mawaidha. Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali. Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu, watukufu wa cha Mungu. Unaona, ameangamia binadamu namna gani alivyomwendea mno ukafiri wake. Kwa hiyo tunapata kuona kwamba Qur'ani ni kitabu ambacho kwamba kimetoka kwa Mungu.
Nani hasa aliandika? Jili najua kuna watu wanne waliandika. Ni kweli uongo?
Nani, hebu niambie.
Ni jile sikumbuki jina, si Muhammad kwa sababu Muhammad hakuwa anajua kusoma wala kuandika. Iliandikwaje?
Bwana Muhammad alikuwa hata unajua hata Muhammad alikuwa anajua kuandika na kusoma, lakini alifundishwa na malaika mwenye nguvu Jibril, Angel Gabriel.
Wallahi nitatafuta hiyo nini? Nitatafuta hizo part na nitakuletea.
Leta
Afadhali tubishane sasa. Afadhali tubishane.
nini hiyo?
Hiyo, acha nitakuletea.
Wacha mimi nikuulize.
Hiyo hapo nina ubishi na wewe.
Mbona unasema Muhammad ni mtume wa mwisho? Na mbona hao watume kama Moses wakusema mambo kama Muhammad atakuja?
Ndio.
Walikuwa wanatabiri Yesu atakuja.
Sasa ngoja kidogo. Ukiangalia katika agano la kale, mpaka agano la kale linaanzia kitabu cha Mwanzo hadi Malaki, sawa? Hakuna popote Yesu alitajwa kwa jina.
Lakini walisema kuna mtu atakuja.
Hata pia vile vile Muhammad alisemekana atatoka, ilitajwa nchi yake hapa, atatoka wapi?
Wapi? Kwa Biblia hakuna.
Mimi nakuja sasa.
Lakini kwa hii ni nini niko sure?
Hii Biblia ndio hii. Sasa ngoja
Ngoja, ngoja.
Okay, ngoja.
Kwa hii
Qur'ani, ngoja.
kidogo.
Qurani najua.
Qur'ani inatambua Yesu.
Soma na Biblia kwanza.
Qurani inatambua Yesu.
Sasa mimi nakuja.
Lakini Biblia itambui Muhammad.
Sasa ngoja kidogo.
Inamtambua, lakini wewe inamtambua kama mwana wa
Tulia.
Siwaje msomee hapa hivi.
anaitwa mwana wa Mariamu.
Sasa mimi nakuja.
Si ndio?
Muhammad.
Nani Yesu?
Yesu. Hivi Qurani inatambua Yesu kama mtume.
Qur'ani inamtambua vizuri sana.
Lakini Biblia itambui Muhammad.
Ngoja sasa nakuja sasa, angalia. Muhammad ametoka nchi gani?
Mimi sijui.
Arabuni.
Uarabuni.
Muhammad ametoka Mecca. Mecca ni nchi gani?
Accra.
Wagra watu wanapigana na Israel.
Warabuni hapana, huko ni Yerusalemu.
Oh.
Muhammad anatoka sasa ngoja tuone Isaya 21:13.
Na Yesu ni wa Jerusalem.
Angalia Muhammad yuko ama hayuko. Sawa. Isaya 21:13 inasema hivi. Usikanyage kitabu changu hapo chini. Inasema hivi.
Siwezi kanyaga.
Ufunuo juu ya Arabuni. Ndani ya mwitu wa Arabuni mtalala, enyi msafara wa Dedani, waleteni wenye kiu maji, enyi wenyeji wa nchi ya Tema, endeni kwa laki wakimbiao na chakula chao. Kwa hivyo hapa ufunuo unafunuliwa wapi?
Hai, na wajasema kuna Muhammad
Muhammad ametoka wapi? Hata katika Agano la Kale hakuna jina Yesu, lakini iko Bethlehemu.
ametoka Waarabuni.
Inatabiri, inasema nawe Bethlehemu uliyekuwa mdogo miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Imetajwa nchi na sehemu. Na hapa pia vile vile imetajwa nchi ya kwamba ufunuo haipewi mtu yoyote. Ufunuo huu inapewa nabii. Kwa hivyo kuna ufunuo unafunuliwa wapi?
Lakini Yesu si mtoto wa Mungu.
Sasa umekuja swali lingine.
Okay, unajua hiyo part peke yake haimaanishi imeprove the whole Bible.
Sasa mimi ukisoma kitabu cha Efeso 1:13, tusipomwamini Muhammad ni jikoni tu.
Ngoja nina swali before mfungue. Nina swali.
Usimwamini Muhammad?
Jikoni.
Hata Biblia inasema usipomwamini Yesu utaona ufalme wa Mungu.
Wewe mwisho wewe
Nini?
Yesu anasema aje? Yesu anasema ametumwa kwa Israeli peke yake.
Ilisema ametumwa kwa wenye dhambi.
Ngoja kidogo nitakuonesha.
Sisi tujue Biblia tunaelewa.
Haya, ndio hii. Ndio Efeso. Na Efeso 1:13 imesema huyu shekhe ule nani ule?
Gani?
Huyu kijana anasafiri. Meso, Efeso 1:13, Efeso 1:13 nasema hivi.
Eh, huyo.
Sikia, anasema hivi Efeso 1:13. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi, ndiye aliye mtakatifu, ndiye aliye arabuni ya urithi wenu. Kwa hivyo huyu mtakatifu yuko wapi?
Uarabuni.
Abdi ashaenda bana, kwenda nimuone kidogo. Unaona bana? Kwa hivyo Muhammad yuko wapi?
Ai.
Arabuni. Kwa hivyo kwa leo tufungie hapo tukisema salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumekuwa na